A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wasalamuhu amma ba'd. Wapenzi wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, karibuni tena katika vipindi vyetu pendwa ambavyo vinakuelimisha dunia na dini yako. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tunayo tena nafasi ya kuwajulisha wale ambao wanapenda kukizana na Qur'ani, wanapenda kukizana na Uislamu, wanapenda kukizana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo watu katika maisha yao kwa sababu wanachuki na Uislamu, wanatafuta kila namna ya kuweza kupata chochote ambacho wao wanakiona sio sawa, ili wakisemee kuiambia jamii kwamba Uislamu si chochote, Qur'ani si chochote, Allah si chochote. Leo hizi media, mitandao imekuwa imeshikwa sana na wasiokuwa Waislamu, wanapeleka harakati zao za kubomoa Uislamu, lakini na sisi tunapambana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatotokea mtu atakayeweza kubomoa Uislamu. Na leo nataka niseme wazi, Qur'ani imekamilika, haina mapungufu wala haina ikhtilafu. Uislamu umekamilika, hauna mapungufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mungu wa kweli, na Qur'ani haina shaka, kama Mungu alivyosema katika Qur'an, dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Hii Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka, tena kitabu hiko ni uongofu kwa wale waliomcha Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuikosoa Qur'ani utapata shida sana, kwa sababu hakuna makosa ndani ya Qur'ani, kila kitu kipo sawa. Lakini leo katika kupita pita nilikutana na klipu ya huyu mtu mmoja ambaye yeye akiwa katika kanisa lake anahubiri, alidiriki kusema kwamba Qur'ani haijakataza kula nyama ya nguruwe. Tena alisema kwa maneno ya kebehi kidogo, mtazame namna alivyokuwa anazungumza.
Kwenye Uislamu nguruwe pia sio haramu. Ukiwa na njaa, dini inasema, na hakuna chakula eneo lolote, usife na nguruwe yupo mle, ila usishibe. Mimi siongezi kitu hapo. Tusitafutiane matatizo, tusitafutiane imesema usishibe. Nafikiri unamuelewa yule kaka kwamba uwekewe nusu hapo au kilo moja eti mwache. Mimi nimesema simo. Kukiwa hakuna chakula, nieleweni vizuri, kukiwa hakuna chakula hilo eneo kabisa, na inapelekea labda unaweza ukafa na njaa, dini imeruhusu ya Kiislamu, fanyeje? Kula, ila usifanyeje? Usishibe. Sio mkasema baba unapiga labda una mimi siri.
Yeye anasema Qur'ani haijakataza kula nyama ya nguruwe, na akasema isipokuwa utakapokuwa mahala ambapo hakuna chakula, ipo nyama ya nguruwe, basi wewe Qur'ani imekupa ruksa, Mungu amekupa ruksa ya kula tena kwa kiasi na usishibe. Akaleta maneno ya kebehi kidogo kwamba kama kilo moja kilo ngapi, hakuna kitu akakiuliza hapo ndani. Lakini mimi nataka nimjibu wazi hii kaka, Qur'ani unapotaka kuisoma kuna vitu sharti uwe navyo. Qur'ani inapoteremka huwa inateremka kwa sababu maalum, na mfasiri wa Qur'ani wa kwanza ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapotaka kuisoma Qur'ani, mfano wa Qur'ani ni kama samaki. Kwanza utakwenda kumvua, ukishamvua bado kuliwa, utampara maganda yake, utamtoa utumbo, hapo bado kuliwa, utatakiwa umweke jikoni na maji, bado kuliwa, utamtia ndimu, bado kuliwa, utamtia chumvi, bado kuliwa, utamfunika. Baada yake akishaiva ndio unamweka mezani analiwa. Hiyo ndio Qur'ani. Lazima kuna vitu uwe navyo uweze kutafsiri Qur'ani. Balagha kidogo, mantiki kidogo, swafu kidogo, yani unatazama nini Qur'ani inakusudia. Hiyo sio Biblia kaka. Siku zote nasema Biblia kama bamia tu. Bamia kupikia mkani, kujipendekeza, hata maboksi linaiva. Lakini Qur'ani lazima uwe na vitu vya kutafsiri Qur'ani. Kwanza nimwambie, hakuna aya katika Qur'ani Mungu anasema kuleni nyama ya nguruwe. Aya hiyo katika Qur'ani hakuna. Hakuna aya katika Qur'ani, narudia tena, hakuna aya katika Qur'ani Mungu anasema kuleni nyama ya nguruwe. Hakuna kwa namna yoyote. Wala Allah hakuna maneno aliyosema kuleni nyama ya nguruwe, hakuna. Nguruwe ni haramu kwa mujibu wa Biblia 11:7 Walawi. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mnyama mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu, msiile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Biblia imekataza kula nguruwe na Qur'an imekataza katika sura ya 6 aya 145. Allah anasema katika Qur'an, sema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi kitu kilichoharamishwa. Sikiliza Qur'ani. Sioni katika yale niliyofunuliwa mimi kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila, isipokuwa kiwe ni nyamafu au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe. Kwanza ni haramu. Wewe unapata wapi unasema Mungu hajaharamisha? Unapata wapi kusema Uislamu haujaharamisha nyama ya nguruwe? Unapata wapi kusema Mungu kahalalisha nyama ya nguruwe? Unapata wapi? 645 Mungu anakataza kula nyama ya nguruwe. Kakataza. Biblia Walawi 11:7, Qur'ani 6:145 nguruwe haramu. Biblia Walawi 11:7 nguruwe haramu, Qur'ani 6:145 nguruwe haramu. Shida iliyoko ni hii hapa inayofuata. Mungu anasema, kwani hayo ni uchafu au kwa upotofu kimechinjwa kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu, lakini mwenye kushikwa na dharura bila ya kutamani wala kupita mipaka, basi hakika Mola wako ni mlezi na mwenye kusamehe. Tatizo liko hapa. Mungu anasema atakayeshikwa na dharura akala pasi na kutamani wala kuvuka mipaka, sio nguruwe peke yake, hiyo nyamafu, damu, vyote hivyo. Akafika mahala Muislamu, mahala hapo hapana chakula, akakuta vitu hivi vipo, akala, akalazimika kula. Sikiliza maneno, sio Mungu anamwambia ale. Mungu hajatoa amri kula, yeye mwenyewe akalazimika kula. Akaona mimi hapa siwezi kutoboa kwa njaa niliyokuwa nayo, akaona bora ale, yeye mwenyewe akala. Mungu anasema amemsamehe. Sikiliza maneno, kama Mungu anatoa amri ule msamaha unakuja wa nini? Mungu aseme kuleni, msamaha wa nini? Msamaha hauji isipokuwa mahala ambapo kuna kosa. Kwa hiyo kile kitendo, wewe chakula ile nyama au nyamafu wa damu umekosea, lakini kwa sababu ulikuwa na dharura Mungu amekusamehe, lakini ni kosa ambalo umefanya. Hakuna, maana nasema hakuna haya Mungu anasema kuleni, ila wewe mwenyewe ukalazimika kula kwa sababu ya njaa uliyokuwa nayo. Unaona mahala hapa hakuna chakula, mimi sitoboi, ukala nyamafu, ukala damu au ukala nyama ya nguruwe, mwenyewe ukala, Mungu amekusamehe kwa sababu kuna mahala ulifikwa na dharura, lakini msamaha hauji sharti umetenda kosa. Kwa hiyo kile kitendo cha kula ni kosa, lakini kwa kosa hilo, kwa sababu kulikuwa na kitu ndani yako unacho, Mungu amekusamehe. Huu ni mlango wa dharura ulioingia. Hakuna haya Mungu anasema kuleni. Sasa dharura ni nini? Dharura ni kitu ambacho kinachokuja bila kutegemea. Hii ndio inakuja dharura. Kwa mfano nikufundishe, magari yanayokwenda mikoani yana mlango wa kupitia abiria, lakini kule kwa nyuma kuna mlango umeitwa emergency door, yani mlango wa dharura. Swali linakuja, ikiwa haijatokea dharura, Alafu wewe umepitia kwenye ule mlango wa emergency door, utakuwa umefanya nini? Utakuwa umefanya makosa na traffic akikuona atakukamata. Lakini ikitokea dharura, gari limepinduka, ukapitia katika ule mlango wa emergency door, ule ni mlango wa dharura kwa kutokea kitu fulani ambacho huwezi kukiepuka, sharti utokee katika mlango ule. Hiyo ndiyo dharura kaka ilivyo. Lakini dharura ya Uislamu, Mungu hajasema kuleni, wewe mwenyewe ukaona ukala, ndio Mungu kakusamehe. Hiyo ndio inaitwa dharura. Lakini sio katika Qur'ani tu ipo dharura, hata kwenye kitabu cha Biblia dharura ipo. Ukisoma Mathayo 12 mstari wa kwanza, Mathayo 12 mstari wa kwanza, nataka uitazame hiyo na uisome kwa utulivu. Mathayo 12:1. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa. Sikia maneno hayo kwenye Biblia. Yesu alipita siku ile katika mashamba na wanafunzi wake siku ya Sabato. Sabato ni haramu ilikuwa kufanya jambo lolote, lakini wanafunzi wa Yesu walifika katika lile shamba wakaona njaa, sio shamba lao, wakaanza kuvunja masuke wakala. Wanafunzi wa Yesu siku ya Sabato wanapita katika shamba sio lao, wanaona masuke, wanavunja, wanakula. Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kufanya siku ya Sabato. Wewe Bwana Yesu, mbona wanafunzi wako wanafanya hili jambo ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato? Wanavunja masuke ya mashamba ya watu wanakula, na leo Sabato marufuku. Yesu akawaambia, hamkusoma aliyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenzie? Anawakumbusha. Kwani nyinyi njaa mnaijua, mnaisikia nyie? Huyo Daudi, huyo baba alivyokuwa na njaa, yeye na wenzie kuna mambo walitenda. Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya waonyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wenzie, ila kwa makuhani peke yao. Daudi siku ya njaa kaingia katika nyumba ya Bwana, kuna mikate imewekwa makuhani, kaipiga na wanafunzi wake kwa sababu ya njaa. Wala mkusoma katika Torati ya kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Unaona? Njaa. Yesu na wanafunzi wake wanapita mahala siku ya Sabato, wanavuna masuke ya watu, wanakula. Mafarisayo wanaambia, hii mbona wanafanya jambo si halali siku ya Sabato? Akamwambia, nyinyi mnajua njaa mnaisikia. Hata Daudi babangu na wenzie waliingia katika nyumba ya Mungu wakaila mikate ya maonyesho yote kwa sababu ya njaa. Bwana we, Qur'ani tamu bwana. Wallahi Qur'ani tamu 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 ajabu. Muislamu ukishindwa swali katika Qur'ani usiseme Qur'ani haina majibu. Sema elimu yako imefikia mwisho. Wallahi wabillahi Qur'ani imekamilika kila idara. Tunakwenda sehemu nyingine. Hiyo nakupa ya Yesu. Sasa nakupa watu ambao walishikwa na njaa katika zama za nyuma kabisa. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 24. 6:24 mpaka 25. Tizama watu walivyoshikwa na njaa na ilikuwaje yaliyotokea. 6:25 Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 25, Wafalme wa Kwanza. Kitabu kinaonyesha kuna watu walishikwa na njaa. Waliposhikwa na njaa yakawatokea makubwa sana, na njaa iliwafanya wafanye jambo zito sana, ambalo jambo hilo sasa kwa mujibu wa Biblia halikubaliki. Soma Wafalme, twende wa pili 6 mstari wa 24. 6 mstari wa 24, Wafalme wa pili. Ngoja niitafute ili nikisoma uione. Njaa ikawa kuu huko Samaria. Kuna mji unaitwa Samaria. Mungu akaleta mtihani wa njaa. Na tazama, ile njaa ilipokuwa kubwa, chakula hamna, wakausuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 ya fedha.
Yani kile kichwa cha punda kile, kwa mujibu wa Biblia, kiliuzwa kipande cha 80 cha fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Mpaka mavi ya njiwa watu walikuwa wanauziana. Njaa ilivyokuwa, wewe unazungumza nini bwana wewe? Njaa ilivyokuwa kubwa, mavi ya njiwa yaliuzwa. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme, njaa imekuwa kubwa, nisaidie. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini wewe kwani? Akajibu, mwanamke huyu, yule mwanamke anasema, mwanamke huyu aliniambia mtoe mtoto wako tumle leo kwa sababu ya njaa, na mtoto wangu tutamla kesho. Sikiliza njaa hiyo. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Akamtia mtoto wake katika sufuria, wakatia moto, wakatia maji, wakamtokosa wakamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle. Mwenzangu mtoto wake kamficha, hataki aliwe. Ikawa mfalme aliposikia maneno huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwilini mwake. Tazama sasa njaa hiyo, watu wamemtokosa mtoto majini, wanakubaliana leo tumpike huyu, kesho tumpike huyu. Leo kaliwa mtoto mmoja, kesho mtoto wake yule mama kamficha mtoto wake. Hiyo inaitwa njaa, manake dharura imetokea, wamefika mahala mpaka watu wanakula watu wenzi wao. Mavi, kichwa cha punda kinauzwa, mavi ya njiwa kibaba kinauzwa vipande 5 vya fedha. Hii Qur'ani kaka, sisi ni Waislamu. Wewe unadhani Ukristo ungekuwa dini, si tungebaki kwenye Uislamu? Wewe unaswali kwa wiki mara moja, unavaa viatu, hutawadhi, hufanyeje, unaingia tu tena tena. Ibada ya Kikristo ya ajabu kweli, yani haina mfumo wa kufanya ibada kwenye Ukristo, hakuna. Kwa sababu gani? Uislamu mfumo upo. Unapochelewa katika swala unatawadha, unaingia msikitini, unaswali wewe mwenyewe, unamaliza swala kwa sababu unajua utaratibu Mungu kaleta. Lakini kwenye Ukristo hakuna utaratibu. Inafika mahala mchungaji asipoenda kanisani ibada hakuna, kwa sababu hakuna anayejua ibada inafanyishwa vipi. Tena cha ajabu, hiyo ibada inayofanywa huko inafika mahala mtu anachungulia ibada dirishani na yeye ndo anaswali. Hakuna ibada namna hiyo. Inafika mahala Mkristo anakwenda kanisani, akiona watu wanasema Mungu akipenda tutaonana kesho, naye anakusanya Mungu akipenda. Umeswali saa ngapi wewe? Achana na hivyo vitu, unadanganywa. Njoo katika dini ya haki ya Uislamu. Nakaribisha hoja yoyote, nakaribisha debate yoyote, nakaribisha swali lolote katika Qur'ani zaidi ya Uislamu. Zidi wewe lilete, sisi tutajibu. Usiache kusubscribe hapo juu. Mambo mazuri yanakuja katika dini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.